Ufalme wa vimelea ambao tunasema the kingdoms of living things or living organisms, ambao umesahaulika sana huku mtaani, umesahaulika sana kwenye ulimwengu wa medicine, na unakuwa kama miongoni mwa kundi ambalo tunaita neglected groups or neglected kingdom, lakini kiuhalisia unasababisha madhara makubwa sana. Watu wanapata ulemavu ambao tunaita morbidity, watu wanakufa kutokana na haya matatizo ambao like kila mtu ana some point anakutana na hiyo kingdom, lakini bado tumeipuuza, ambayo hiyo kingdom tunaita kingdom fungi au tunaita kundi la vimelea ambao tunaita fungus hawa ambao wanapatikana kwa makundi. Kwa kiuhalisia ni kwamba hawa huwa wanapatikana sehemu nyingi sana kwenye mazingira yetu, like kila sehemu kwenye nature huwa wanapatikana. Wewe unaweza ukawa shahidi, kama vile tunapokuwa nyumbani ukazima friji lako kwa siku 3 mfululizo, utakuta fungus washaota pale. Ukaacha mkate ukawa umeusahau kwa siku kadhaa, unakuta baadaye fungus wanaota pale. Kwa hiyo fungus wako kama kila sehemu. Ukiangalia ugunduzi wa madawa ulitokea kama antibiotic ya kwanza kutoka kwa Alexander Fleming, aligundua kutoka kwa fungus ambaye anaitwa Penicillium notatum. Lakini bado tunakuja kukiangalia kwenye soil, ukiangalia kwenye ardhi, kuchukua kwenye ardhi udongo, unakutana na fungus. Tumejaribu kufanya sampuli chache za korosho, tukaangalia majani ya korosho yanaharibiwa sana na nini? Kuna fungus ambao wako mule ndani. Kwa hiyo kuna fungus kwenye mimea, kuna fungus kwenye miili ya binadamu na kila sehemu. Kwa hiyo hawa watu wengi ambao wanapata compromising ya body immunity, maana yake wanaoathiri kinga ya mwili, wengi wanaishia kupata fungus, kama watu wanaotumia chemotherapy, wanaotumia radiotherapy ambayo mionzi, wanaotumia zile chemical kwa ajili ya kujitibu kansa, wao pia wana expose body immunity to inakuwa ina weaken, inakuwa dhaifu, alafu baadaye wanapata fungal infections. Lakini bado kuna watu ambao wanafanya douching, wadada ambao wanafanya douching bado wanaweza waka expose to fungal infections kwa sababu wanadhoofisha kinga ya mwili kwenye mazingira haya. Tukiongelea kinga ya mwili ni pamoja na kuua vimelea ambao wanatusaidia ambao tunaita normal flora, ambao ukiwaua wale basi una expose mwili wako kwa pathogens ambao common wanakuwa ni fungus. Kwa hiyo fungus wako kama kila sehemu, kila sehemu tunaokutana nayo. Wagonjwa ambao ni diabetic, ambao wenye visukari huwa wanapata maambukizi ya fungus kwenye sehemu mbalimbali. Sasa hiyo fungus ambayo imekuwa kwenye tremendous, inaingia kwenye damu, inaingia kwenye mifumo mbalimbali, hiyo ambayo ndo nataka tuongelee leo kuhusu hiyo kingdom tunaita kingdom fungi. Sasa kingdom fungi au fungi tunasoma kwenye branch of laboratory au tunasema branch of medicine au branch of biology, ambayo itategemea wewe uko kwenye engo gani, ambayo tunaita mycology. Sasa mycology ni nini? Mycology is the study of fungi, lakini mycology imetokana na maneno mawili. Neno la kwanza ni myx, afu neno la pili ni logos. Kwa hiyo myx maana yake ni mushroom Kigiriki. Ukisikia myx ni mushroom. So mushroom tunaita ni uyoga, mushroom ni kama representative member kwenye hiyo kingdom. Kwa hiyo simply ikaja ikawa collected kwamba tukisema mycology is the study of fungi, tunajifunza kuhusu fungi. Kwa hiyo science nzima, jinsi fungus wanavyozaliana, makundi ya fungus, jinsi tunavyofanya diagnosis mpaka tunapokuja kutibu fungus, basi zote tunazisoma kwenye hiyo branch of science au branch of biology au branch of medicine ambayo tunaita mycology. Kwa hiyo that is mycology. Sasa hawa fungus ni kina nani? What is fungi? Fungi hawa ni eukaryotic organism ambao wana feed on dead decay organic matters or wana feed on dead decay living materials. Kwa hiyo kama vile vitu ambavyo vimeshakufa vikaoza. Kwa hiyo wanafanya kazi ya kudecompose organic matters kutoka kwenye mazingira yetu, kuziozesha, alafu baadaye wana absorb nutrient kutoka kule kwenye yale mazingira ambako wameozesha. Lakini kwenye ile process ya kuozesha, basi wao wakiwa wanapata nutrient, wanapata virutubisho kutoka kwenye dead organic matters, bado wanasaidia kwenye kurudisha asilia ya ardhi ambayo imepoteza virutubisho vyake au zile nourishment labda ambazo zimeshakuwa absorbed labda na mimea ambayo imeota kwenye ile eneo. Kwa hiyo hao ni fungus. Kwa hiyo ni simple way to say that fungal are eukaryotic organisms that feed on dead decay organic matters. Kwa hiyo fungus tunawapata kama zile varieties. Sasa kwa jumla hawa fungus tunaweza tukawakuta kwenye makundi makuu matatu, ambao kuna kundi la kwanza ambao tunawaita unicellular fungi ambao wanakuwa na seli moja, ambao hawa unicellular fungi in simple way tunawaita yeast cells. Lakini tuna kundi la pili ambao tunawaita ni multicellular fungi au tunaita filamentous fungi au tunawaita molds, ambao hilo ni kundi la pili. Lakini pia tuna kundi la tatu la fungi ambao tunaita ni dimorphic fungi. Tukijaribu kuangalia mifano kama hapa kwenye yeast cells hao wanaita unicellular fungi, tunakuwa na fungus kama kina Cryptococcus, kama Cryptococcus neoformans. Lakini pia tuna kina Candida kama kina Candida albicans. Tuna kina Histoplasma kama kina Histoplasma capsulatum ambao wanaingia kwenye kundi hili la kwanza la yeast au tunawaita unicellular fungi. Lakini kuna kundi la pili ambao tunasema ni molds hawa ambao ni filamentous fungi au ni multicellular fungi ambao wanatengenezwa na seli nyingi.
Kwa hiyo filamentous fungi mifano ni kama vile tunavyosema Aspergillus. Kwa hiyo wanaweza kuwa Aspergillus wengi. Aspergillus niger, Aspergillus terreus, Aspergillus nidulans, Aspergillus fumigatus, Aspergillus tamari, zipo Aspergillus wa aina mbalimbali, lakini pia kuna kina Fusarium. Kuna Fusarium solani, Fusarium semitectum, kwa hiyo Fusarium oxytocum. Kwa hiyo wapo Fusarium aina mbalimbali. Lakini pia kama yule tusimsahau yule ambaye ametusaidia kupata antibiotic ya kwanza ambayo tunamuita Penicillium notatum. Kwa hiyo kuna Penicillium notatum ambayo inaitwa Penicillium. Kwa Penicillium notatum kuna Penicillium marifei. Kuna hao ambao wanaharibu mikate yetu kila siku huko nyumbani. Hao wanaingia kwenye kundi la kina Rhizopus ambao simply tunaita bread molds, ambao pia wanaingia huko kina Rhizopus stolonifer na wengine. Mfano mwingine kama kina Colletotrichum tunapata kuna Alternaria, kuna Curvularia, kuna wale kina Trichophytons ambao pia wanaingia kwenye hii categories ambao wanasababisha matatizo mbalimbali. Lakini kwenye kundi hili la tatu, mifano kwenye kundi la tatu la dimorphic fungi ambao wanakuwa na morphology mbili ni kama wakina Blastomyces, lakini pia tunaweza tukawa na Coccidioides, lakini pia tukawa na hawa wengine ambao tunaita Sporothrix kama kina Sporothrix schenckii. Sasa kwa mfano tukiangalia kidogo kuhusu hii group ambayo tunaita yeast au tunaita yeast cells au tunaita yeast. Kwa yeast hawa ni unicellular fungi. Ni unicellular fungi kwa sababu wanakuwa na seli ambazo zimejitenga moja moja. Zile seli ambazo zimejitenga moja moja ambazo ndo tunaziita yeast. Kwa hiyo zile cell zile ni single cells, single cells. Kwa hiyo a single cell, one cell ina represent a whole organism, ndio maana tunaita unicellular fungi au tunawaita yeast. Kwa hiyo sasa yeast hawa huwa wanazaliana kwa njia ambayo ni asexual mode. Kwa hiyo asexual mode maana yake ina involve only one organism, si mwenyewe ajigawe ili aweze kutengeneza organism mwingine. Kwa hiyo tunakuwa na mother cell au inaitwa parental cell ile ambayo iko pale ambayo inaleta wengine wanaweza kutoka kwenye ile mother cell. Kwa hiyo wana reproduce by means ya asexual ambayo inaitwa budding. Kwa hiyo budding ni kama jina lenyewe bud, ni kama vile kuna seli moja kubwa ambayo iko hapo mwanzo ambayo ni parental cell, alafu ina give rise to tuna outgrowth. Kwa hiyo kunakuwa na kibud ki outgrowth kinatokea pale ambacho kile baadaye kitatakiwa kijidetach, kijiachia, alafu kitengeneza organism mwingine. Na hawa pia waliojidetach wakitaka kureproduce pia watakuja watatengeneza kama kiuvimbe ambacho kile kiuvimbe kama protrude, alafu baadaye kikidetach kitatengeneza cell nyingine ambayo ni organism. Hiyo inaitwa ni budding, kama inatengeneza vibud vibud vibud. Sasa kwa hiyo kuna hizi bud sasa zinaweza zikawa spherical za duara hizi. Kwa mfano hawa na Cryptococcus ukiangalia zile cells zake ni spherical, ni duara kabisa hivi. Kwa hiyo ni most strains kama kina Cryptococcus neoformans ambao unakuta ni spherical viduara, lakini kuna wengine ambao zile buds au zile seli zake zinakuwa ni oval shape. Kwa hiyo inatengeneza umbo kama la yai, kama oval shape ambao kama kina Candida albicans, most strain Candida huwa wanatengeneza oval shape. Lakini kuna wengine ambao wanakuwa na elongated kidogo, unakuta zile seli zake ziko elongated katika muda ule ambao nataka kudivide, zinatengeneza kama bar hivi elongated. Kwa hiyo inakuwa nani? Inakuwa ni yeast cells, lakini elongated yeast cells. Kwa kama zimekuwa na kiurefu kidogo ambazo zinatengeneza kitu kama inataka kuwa kama rod shape. Kwa hiyo zikija sasa zile cells zinaweza saa nyingine zikakataa kujidetach, au tukiwa tunafanya microscopy au tunafanya observation bado zinakuwa ziko kwenye stage bado hazijadetach kutengeneza organism mwingine. Kwa hiyo unazikuta zinaweza zikatengeneza chain ya buds. Kwa hiyo chain likakaa kwenye mfuatano wa namna ile. Kwa hiyo inaweza ikakaa hivyo, lakini kuna nyingine ambazo zinaweza zikawa ukakuta kwenye ile elongation wakati nataka kudivide, kuna sehemu labda inaweza ikaprotrude ikavimba ikatengeneza structure fulani ambayo tunaita blastospores, au kuna part fulani ya reproductive ambayo inaitwa conidia. Kwa hiyo ikitengeneza kama protrude kabla ya kutengeneza ule mgawanyo ambao tunaita ni septa ambayo inatokea along the way. Kwa hiyo ule uvimbe ule tunaita ni blastospores. Kwa hiyo kuna ambao wanakuwa na structure kama hiyo, wanaweza wakawa oval, wakawa round, wakawa elongated au wakawa blastospores. Kwa hiyo wanaweza wakaonekana kwa namna ile. Sasa hawa wakija baadaye, wakija wakitengeneza long bar ambazo ziko vile, ambao wakati wa kutaka kudivide zinaweza zika elongate, zikiwa zina elongate zikatengeneza long bar. Hizi long bar zinakuwa mfumo kama kamba, kama vile kamba ambazo tunazipata kwa hao kwa ambao tutaona baadaye wa multicellular fungi. Kwa hiyo kama zile kamba ambazo tunaita ni hyphae. Kwa hiyo hyphae ambazo za namna hizi ambazo sio true hyphae tunaita pseudo hyphae. Kwa hiyo kunakuwa na pseudo hyphae ambayo inaweza ikatokea, lakini bado kuna baadhi ya yeast cell ambao pia nao wanaweza wakaproduce hyphae, na means of reproduction nyingine ambao pia yeast wanaweza wakaundergo ni fission. Kwa hiyo kuna method ambao wanaweza kadivide kwa kutumia namna ambayo inaitwa fission kama ile inayotokea Inayotokea kwa bacteria ambayo tunaita binary fission. Sasa kiuhalisia yeast haipo kwenye taxonomic group in any natural way or in any formal way, haipo kwenye taxonomic group yoyote, ila ni form fulani tu ya development na growth ambayo inatokea kwa fungus wa aina mbalimbali ambao wanakuwa na characters tofauti tofauti au wako kwenye magroup tofauti tofauti. Sasa, kama nani tukiangalia kwa ujumla, kwa sababu hawa yeast cells pia nao ni fungus. Kwa hiyo fungus wote wana ukuta wa cell wall made up of chitin. Kwa hiyo ni polysaccharide ambayo tunaita chitin. Kwa hiyo kama vile wale wengine na hao magroup mengine ya fungus wote watafollow kwenye the same categories. Kwa hiyo hata hizi cell moja moja ambayo ni yeast cells kama single cells ziko surrounded na thick wall ambazo ni cross wall ambazo inaitwa chitin. Kwa mifano ambao kama tulivyoona hapo juu hapo mwanzo, ni kwamba mifano ya yeast cells ni kama vile tunavyoona kina Candida albicans ambao wanasababisha candidiasis, lakini pia wakina Cryptococcus kama kina Cryptococcus neoformans ambao wanasababisha meningitis na sehemu nyingine kwa watu ambao mostly watu ambao immunocompromised. Kuna akina Histoplasma kama akina Histoplasma capsulatum pia nao wanaweza kaingia kwenye hiyo category ya kina yeast. Sasa hiyo ni group ya kwanza ambayo tunaita yeast. Sasa tukija tukiweka nguvu zetu kwenye group ya pili ambayo tunawaita molds, tunaita molds au unaita molds. Kwa hiyo kuna watu wanasema molds. So molds ni multicellular fungi. Kama hawa wa mwanzo yeast cell walikuwa ni unicellular fungi, maana yake wana seli moja moja ambayo tunatengeneza the whole organism. Sasa hawa wa kundi la pili multicellular fungi. Multicellular maana yake wana seli nyingi ambazo zinatengeneza miili yao, multicellular fungi. Sasa multicellular fungi kwa jina lingine tunaita filamentous fungi. Tunawaita filamentous kwa sababu their body is made up of the tubes, tubular structures. Kwa hiyo structure kama ambazo zimekaa kama tube hivi, ambazo zile structure zina extend zinakuwa kama kamba kamba hivi, ambazo tunaziita hyphae, ambazo zile hyphae zile nyuzi nyuzi kama zinakuwa kama hyphae tunavyoziona kwenye microscopic, lakini in structure zile ni tubular structure ambazo tunaziita filaments. Kwa hiyo ni filamentous fungi, lakini pia ni multicellular fungi kwa sababu hizi tube ambazo zimeelongate is made up of more than one cell. Kwa hiyo kuna seli nyingi ambazo zimeaggregate pamoja ambazo zinatengeneza zile tubular extension. Kwa hiyo mkusanyiko hizi tubular sasa zina adaptation na zina namna zinajigawa, zinakuwa kwenye mfumo tofauti tofauti. Kwa mfano hizi tubular zikiwa ziko elongated in a horizontal way like that ones, hizo tunaziita ni hyphae. Lakini zikishajidivide, zikishajiadapt, zikabadilika, zikajimodify, zikawa kwenye mrija fulani hivi ambao unakuja kushikiza sehemu ya reproductive part ya fungi ambayo tunaita ni conidia au tunaita spores. Kwa hiyo hii ambayo hyphae ambayo imeextend imesimama hapo tunaita ni conidiophore, afu inakuja inashika sehemu hapa juu ambayo ni reproductive part ya fungi ambayo tunaita ni conidium. Kwa hiyo ikishatoka hapo inatengeneza structure nyingine ambazo tunapata hizo conidium, ambapo tunaweza tukapata feature nyingine nyingine huko kutokana na aina ya fungus. Kama kuna structure inaitwa metulae, kuna structure inaitwa phialide, kuna structure tunaziita vesicles, lakini zote zinatoka huko, ni aina ni part ile ya conidium au tunaita reproductive part ya fungi ambayo tunaita spores. Lakini hapa ukija ukiwa una label hizi part, kuna hii part ambayo imeextend, hii cell ambayo imejimodify ikaja ikatengeneza conidiophore tunaita foot cell. Kwa hiyo inaweza ika extend in that way. Sasa ukiangalia huu ni mkusanyiko wa cell. Sasa hawa multicellular fungi tunaita filamentous fungi tunaita molds, huwa wana categories. Kuna kundi ambalo tunawaita ni primitive molds au primitive fungi. Kwa primitive fungi ni wale ambao unakuta hizi hyphae zake hazina divisions. Kwa hiyo unakuta tu kama ime extend moja kwa moja. Kwa hiyo hii kundi ambalo tunawaita primitive fungi au primitive molds tunawaita aseptate fungi. Kwa sababu wana aseptate hyphae, kwa hiyo aseptate hyphae zao hazijawa divided, kwa hiyo zime elongate moja kwa moja. Lakini kundi la pili ni hawa tunaita septate fungi au septate molds ambao wanakuwa na hyphae ambazo tunaita ni septate hyphae, ni hyphae ambazo zina division. Kwa hiyo unakuta hapa hyphae inaenda mpaka hapa inatengeneza muunganiko na seli nyingine hyphae, baadaye zina extend in that way. Hao ni more advanced fungi kwa namna nyingine pia tunawaita. Sasa mifano kama tulivyoona hapo mwanzo kuhusu molds au tunawaita filamentous fungi ni kama vile tunavyosema labda fungi tunaomuita Aspergillus. Nimesema kuna group labda species ya jamii inaitwa Aspergillus kama kina Aspergillus niger, Aspergillus nidulans, Aspergillus tamaris, Aspergillus fumigatus. Lakini kuna kundi la kina Fusarium, Fusarium solani, Fusarium sebitectum, Fusarium oxytocum. Lakini pia kuna kundi kama vile kina Colletotrichum, kuna kundi kama vile tunaosema Penicillium kama Penicillium marneffei, Penicillium notatum. Kuna kundi kama kina Curvularia, kwa Trichophyton. Kwa hiyo uwanja mkubwa sana wa mycology utakuwa una base sana kwa wale Wale fungus ambao wanapatikana kwenye mimea, kwa sababu kwenye mimea huwa inakuwa affected sana na fungus. Kwa hiyo tuna varieties of species ambazo tunazipata kwenye mimea compared to zile ambazo tunazikuta kwenye animals. Kundi la tatu, kundi la mwisho la fungi ambalo tunaangalia ni dimorphic fungi. Kwa hiyo kama vile tunavyosema mono, di, tri, tetra, penta, hexa. Kwa hiyo di ni mbili. Kwa hiyo ile mbili. Kwa hiyo dimorphic maana yake wana morphology mbili. Sasa hawa ni fungus ambao wana express morphology mbili kwenye condition tofauti tofauti. Wanapoingia kwenye tissue, wanapoingia kwenye tissue wanakuwa na mold like structures kwa sababu wana extensions, wana filaments ambazo kama vile filamentous fungi au molds, lakini wakifika ndani ya tissue, ndani ya mwili, basi wana express character za yeast cells. Sasa kwenye condition gani? Wakiwa kwenye temperature ya 37 degree centigrade huwa wana character za yeast cells. Hapo ni unicellular fungi. Lakini wakifika kwenye temperature ya 25 mpaka 30 wana express characteristics za hao fungus ambao tunawaita molds au tunaita multicellular fungi au tunaita filamentous fungi. Kwa hiyo wanakuwa kwenye category zile ambazo kama tulivyoona pia kwamba mifano ya hawa dimorphic fungi ni kama kina tunapoangalia kina Blastomyces, tunaangalia Coccidioides, tunaangalia wakina Sporothrix na wengine wengi ambao wanafollow kwenye hizo categories. Sasa tukiangalia kwa ufupi kabisa namna gani hawa fungus wanaweza wakafanya reproduction na wanavyo reproduce ni kwamba fungal wana reproduce kwa kutumia structures au unaita viuvimbe, unaita propagules fulani ambavyo vina develop ambavyo tunaviita spores. Sasa spores zinaweza zikawa ni seli moja ambayo imezungukwa na thick cell wall ambayo is made up of chitin, au ikawa many cells ambazo ziko aggregate imekaa pamoja kwenye single inclusions. Kwa hiyo wanaweza wakawa kwenye namna ile, lakini mwisho wa siku hizo ni reproductive structure. Sasa hizi reproductive structure ambazo tunaziita spores zinaweza zikatokea kwa namna mbili. Zinaweza zikatokea kwa asexual means. Asexual means ambayo unatumia cell division, type ya cell divisions ambayo inaitwa mitosis, ambayo tunapata diploid, tunapata paired kwa the complete organism. Kwa hiyo asexual means tunaweza tukaipata, tunaweza kukaa kwenye colony moja tukiwa tunafanya culture, ukakuta kwenye colony moja kukawa na fungi ambao wana character hizo, maana yake wanaweza waka reproduce wenyewe wakazaliana kwenye the same colony. Kwa hiyo wakafanya kama divisions. Kwa hiyo kuna zile ambazo tunazipata zile spores ambazo zinatokana na asexual means au zinatokana na mitosis. Hizi kwenye part ya sexual sasa, zile sexual spores na structures mbalimbali ambapo hizi spores zimetoka ndio basic ya kutusaidia kufanya classifications ya hawa fungus. Most recently kutokana na hizo sexual structures ambazo zinatokea sexual na ambazo tunaziita sexual structures ambazo tunaziita spores au sexual spores structures ambazo tunazikuta kwa fungus zimetupa classifications ambazo za hii kingdom fungi. Sasa of medical importance ambayo tukiangalia kwa makundi yale ambayo yana infect yanasababisha magonjwa kwa both animals na kwa human, basi tunagawa kwenye phyla mbili, au tunasema kwenye classifications zile tunagawa kwenye subgroups au lesser groups. Fungal wanaweza wakawa kwenye magrupu mengi sana, lakini yale ambayo yana infect man na human na other animals basi tunapata kwenye subphyla, au tunasema kuna phyla mbili au phyla, kuna phyla moja inaitwa Ascomycota na kuna phyla nyingine inaitwa Basidiomycota. Lakini kwenye pia tuna subdivisions tena ambayo tunaita subphyla tena subphyla mbili ambayo kuna Mucormycotina alafu kuna moja inaitwa Entomophthoromycotina. Kwa hiyo tuna group hizo mbili ambazo mwisho wa siku tunapata makundi ya fungi katika classifications. Kwa kama tunavyojua, tunavyo grade, tunaanzia na kingdom, tunakuja phylum. So tuna kingdom fungi, lakini tuna phylum Ascomycota na Basidiomycota, alafu tuna hizo subphyla ambazo zina fall kwenye category hizo ambazo ni Mucormycota na Entomophthoromycotina. Kwa hiyo yeah. So tunapata hizo groups mbili. Sasa hiyo ni concept kuhusu fungi. Kwa hiyo more details, jinsi ya kufanya diagnosis, jinsi ya kuidentify fungi kwenye lab, tunaendelea kujifunza hapo baadaye. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweli, the Laboratory Medicine Academician, au tunasema mtaaluma maabara tiba. Grow up in laboratory medicine. Asanteni sana.